Popote pale ulipo, asalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Dandora Love, karibu sana Nairobi, karibu sana 254 kwa faida ya Kenya. Nairobi United yupo nyumbani, Sofapaka ni mgeni siku ya leo. Hii ni SportPesa League msimu wa 2025 mwaka 2026. Hii ni sauti ya beki asiyepitika Ali Salim. Nipo naye hivi sasa mpaka tamati ya mchezo. Michael Ovila Ochieng inaletwa ndani huku, Shami amekosa, John Otieno, Stephen Boni amekwenda kuiondoa. Jafeth Lihanda Mzungu inapigwa kutoka kwake Stanley Lugale, nafasi kwa Sofapaka, kutafuta Joseph Kuloba. Batoto ba Mungu alipoteza mali. Osanya Kevin, Jafeth Lihanda Mzungu aliupiga mpira kofi. Stanley Lugale akamwona Joseph Kuloba, what a pass, lakini finishing bora kabisa yake Joseph Kuloba, anakwenda kujiandikishia goli lake la pili msimu huu, lakini goli la kwanza la Sofapaka katika mchezo wa siku ya leo. Boni merudi kwake Edward Olak. Almanusra mpira uko rudi kwa anarudisha back pass, mpira ukanasa kwenye miguu, alikuwa na reaction ya juu mbele yake, nakuwa na umakini wa hali ya juu. Shami Mwinyi Kibwana anao bado Sogohe. Shami Mwinyi Kibwana Sogohe alijitengenezea mwenyewe mpira mguu wake hafifu, ilipangua lakini bado ilicheza na mtambaa panya ule, ndio uwezo wake Shami Mwinyi Kibwana. Anaambia hakuna foul. Joseph Kuloba sasa, Stanley Lugale ameanza safari, anayo mali Dao, kutako linapigwa na John Otieno Nyango, bado yupo chini Stanley Lugale amepiga pass Almanusra, angechelewa kidogo tu John Otieno. Shaibu Kuloba Joseph anageuka nao, Kuloba bado amepigwa mtama, nafasi leo amekataa Bena Jairo, lirushwa na Idrisu Shaibu akailinda kabisa Joseph Kuloba, ikapita kwake akaugusa mpira kabisa Bernard Ouma Odhiambo, lakini kuweza kufuzu kwenye kombe la dunia mwaka 2026. Isaac Omweri pembeni, Omoke Enoch Macha Kamumanyi, Enoko Isaac Omweri anaichanja ndani, Shami mekataa ya kwanza na inakuja kuondolewa. Omweri alimchezea Macha Kamumanyi akamrudishia, wakamtizama alipokuwa Shami Mwinyi Kibwana. Edward Olaka alipangua na Stephen Boni akaja kuhakikisha kuwa mpira umetoka na umekwenda mbali lango lao. Ametumia kimo chake Shami Mwinyi Kibwana Sogohe. Edward Olaka amekuwa yupo ange mpaka sasa. Sacha Kwana ameghadhabika kabisa. Wamepata mali na Boys. Brian Ogutu. Ogutu kwake Enoch Macha Kamumanyi. Macha kana swing ndani anaiacha. Amekataa kuweza kuigusa kabisa. Edward Olaka akijua mpira. Enoch Macha Kamumanyi akiwa kwenye space. Kwa anamtafuta Karamor. Kwa ameondoka nayo uzuri kabisa. Lakini katu mpira mrefu unaunganishwa na Michael Ovila. Imetoneshwa. Walimsahau kabisa Michael Ovila Ochieng. Communication yao haikuwa bora. Victor Okello na vile Nina anamkia Lihanda Mzungu tu. Oh. Timing kwake Ambesa Vinedin. Sima Tamasha Simiyu Bwekse Bwekse Bwekse, zimefika mbili. Mashabiki wa Sofapaka hawashikiki. Amevaa na Boys na anafurahi. Labda bao ni kali kama ni tamu ramba.
Wanairamba mashabiki wa Nai Boys. Nairobi has been taken. Sofapaka anasema hapa ni kwetu. Wote wamepotea kwenye benchi la ufundi. Bramwell Tamasha Simiyu ananyanyua mashabiki wa Sofapaka walijitokeza siku ya leo. Vinedina Mbesa anazalisha goli hapa. Bramwell Tamasha Simiyu, super sub, mguu wake wa kushoto unahusika kuweza kuwapatia raha mashabiki wa Sofapaka. Goli lake la pili msimu huu. Idrisu Shaibu kwake Ezekiel Namale, inatengenezwa kwake Tamasha Simiyu upande wa pili huku, anaitaka Kuloba, anaitaka Jafeth Lihanda Muzungu. Jafeth Lihanda anawakorogea vijiko vitatu vya sukari hivyo. Jafeth Lihanda Mzungu, a good game amekuwa nao hii leo na anaimalizia na goli akipewa assist yake Bramwell Tamasha Simiyu. Fali anaongoza watu Wilson Obungo Buru, lazima mauno yakatwe. Ai. Wilson Obungo Buru, Fali anaongoza densi ya watoto ba Mungu, wamechezea viboko vitatu. Bramwell Simiyu alisubiri paka akafika Jafeth Lihanda Mzungu, akaipiga katikati ya miguu pale. Angefanya nini Bena Jairo? Ametumia tu macho yake kutizama mpira ukenda kukaa kwenye nyavu. Densi lazima inaongozwa na Fali wa Mchongo, Wilson Obungo Buru, Sofapaka. Bramwell Simiyu kwake Jafeth Lihanda Mzungu, alichungulia tu, ameipiga pembeni, wametiende, lakini Paulo Meno amesema hizo za leo zimetosha. Edward Olak anapata clean sheet yake ya kwanza siku ya leo. Sofapaka wanamaliza dakika 90 pasi na kuruhusu goli kwa mara ya kwanza msimu huu. Joseph Kuloba ndio ambaye alianzisha safari, safari ya ushindi, safari ya furaha, safari ambayo inawapatia nguvu, safari ambayo inawapa matumaini kuelekea mbele. Idrisu Shaibu ameanzishwa siku ya leo na amesababisha kupata clean sheet. Vinedina Mbesa is back from an injury na ameweka clean sheet. Sasala Jafari hajacheza lakini amezifurahia alama tatu. Stephen Boni is very happy. Bramwell Tamasha Simiyu, Ezekiel Sachi Kwana is a happy man. Atalala usingizi mzuri siku ya leo, ataenjoy kitanda chake siku ya leo. Mashabiki wameipenda kweli kweli. Prince Buregeya haamini kuwa amepoteza, lakini amepoteza kwa magoli matatu. Kutoka Dandora, mechi imetamatika. Sofapaka 3, Nairobi United bila. Umekuwa nami beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, goodbye.